Let us be realistic. Kuna muda, yani kuna muda we have to be realistic. Club zetu Tanzania hazina hiyo pesa. We do not have that money ya kusema kwamba unaenda kumchukua mchezaji unajua wewe mchezaji no, sio kama haijawahi, sio kama haijawahi Ambangile.
Kwani haijawahi kutokea job? Listen. Yaani kumchukua mchezaji ambaye namba zake ni kubwa sana.
Inawezekana, inawezekana.
Ishawahi kutokea. Kwa mfano Laudi Mavugo wakati anatoka zake Burundi, namba zake
Sasa hapo ndo
Mavugo alikuwa top scorer, Balinya ametoka Uganda akiwa top scorer.
Juma Balinya.
yes, yani point yangu ni nini Edo? Nilikuwa bado sijamaliza point yangu, ndo maana nimeshindwa kueleweka. Nimesema tuwe realistic kwa sababu zipi? Tuna madaraja yetu ambayo sisi tunaweza tukachukua mchezaji akiwa very top. Si umeelewa? Ndo hapo Burundi, Uganda na hizi nchi zingine. We are talking of a transfer, mchezaji ambaye anatoka Kaizer Chiefs South Africa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi kwa level yetu, kwa vilabu vyetu, tuna uwezo wa kupola mchezaji kutoka Kaizer Chiefs on top.
Hapana.
Umeona?
Hapana.
That's my point. Yaani kwamba kule anakotokea Kambole ni sehemu ambayo wao wametuacha kuanzia kiuchumi na kila kitu.
Hapana.
Hatuwezi kupata mchezaji ambaye yuko top kule. Hapa kuna wakati Simba walihusishwa sana na Justin Shonga, lakini hatukuweza kumpata. Na at that time Justin Shonga alikuwa on very top Orlando Pirates.
Na hata huyu Kambole pia kabla ya kwenda Kaizer Chiefs, Simba pia walimuhitaji wakati namba zake zinasoma hizo hapo.
Na Yanga pia walimuhitaji kuanzia last season, kama utakuwa unakumbuka, kuanzia dirisha lililopita Yanga pia walihusishwa na Kambole.
Yeah. Simba tokea kipindi cha Patrick Aussems.
You can imagine nini kilisababisha asije? Ni Kaizer Chiefs. Misimu yake miwili kule, na hata Yanga anampata baada ya kwamba Kaizer anaachana naye. Sijui kama umeelewa. Kwa sisi kuna sehemu hatuwezi kuchukua mchezaji akiwa the very top. Yaani kama South Africa huko hatuna uwezo wa kupola mchezaji akiwa kwenye, yani klabu yake inamhitaji, yuko kama sasa hivi useme Yanga angesema anaenda kumchukua Samir Nurkovic.
Mbona Mayele imewezekana?
AS Vita Congo ni kama kuna wakati ambao vilabu vyote vilikuwa vina pesa. Kuna wachezaji wametoka TP Mazembe wamekuja huku, na kuna wachezaji hata wametoka Mbeya City wameenda TP Mazembe. Kwa hiyo walipitia drought ya pesa.
Yeah.
Kila mchezaji mpaka makocha wote walikuwa wanatamani kuwapate sehemu ya kwenda, wakafanya mambo mengine.
Kwani mchezaji unajua
Sports Arena.